Ili afikie malengo yake, kwa sababu kipaji anacho. Sasa kama atarubunika kwenda itakuwa ni juu yake, lakini ni kwamba akiondoka George Mpole mmoja, tunatengeneza George Mpole watatu. Nadhani umeona Chikola ana uwezo, Raymond Masota ana uwezo under 20, umemwona hivyo walofunga wengi katika magoli ya ligi kuu sio George Mpole peke yake, japo ndio ana magoli mengi, kuna wengine. Kwa hiyo naamini hata wengine wanaona nafasi ya George Mpole hata mimi naweza kuifikia. Ndio maana nimeweka bilioni 30 kwa ushindi jumla, ili mradi kila mchezaji aone na nafasi sawa George Mpole kufunga.
Bwana, safi sana. Mechi ambayo mlicheza na Yanga mlitoka 2-1. Performance ilikuwa wonderful kabisa. Leo mmetoka sare na Majiant ambao mabingwa mara nne wa ligi kuu Tanzania bara. Ni kweli hizi timu kubwa mnazikamia sana, yani ukishinda na hizi timu za nyingine ukiachana Simba na Yanga.
Sio kweli. Sisi Geita Gold tunasema dozi ile ile, wagonjwa tofauti. Unaweza kuona watu waliokuja nyumbani walipigwa na wengine ambao walitoka draw na sisi ni ile makosa yetu ya sisi kujifunga kama Azam. Yaani sisi tunasema hatuna mdogo, hatuna mkubwa. Sisi malengo yetu nafasi ya tatu. Kwa hiyo tunazembeaje yani? Na uzuri timu ambayo kidogo tulikuwa tunaihofia kidogo sana ni Simba ambao tumetoka nao sare. Sasa kama Simba majiant wa msimu ligi kuu zilizopita tumetoka nao draw. Hao wanaokuja tutawafanyaje? Wajipange.
Kiatu cha ufungaji bora madam, unapokea?
George Mpole ahusike jamani. George Mpole ahusike mpaka sasa tayari ameshaongoza.
Ya magoli 14.
Ameongoza. Mungu amtangulie kijana wetu afanye vizuri, kiatu tuchukue, na tulichukua mchezaji bora mwezi April, tukachukua kocha bora ambaye ni Papa Minziro Isaya, japo katika timu nyingi akizipandisha daraja wanamtimua. Sisi tulimwamini kuanzia from scratch na tunaenda naye. Na kimsingi yupo sana Geita Gold, na tunaahidi kumsomesha aje kuwa miongoni mwa makocha bora wajaye kutokea katika nchi ili kuinua vipaji vya wazawa wengine.
Mbio za ubingwa unazionaje msimu huu?
Mbio za ubingwa kwa kweli niwapongeze walioshika nafasi ya kwanza na ya pili, lakini na mimi wanipongeze kwa sababu na mimi naenda ya tatu.
Madam, habari za mchezo?
Salama, habari ndugu waandishi.
Salama kabisa.
Ndio.
Tunaona mmepata alama moja siku ya leo dhidi ya Simba Sports Club. Hii kuelekea malengo yenu ya msimu. Je, mnaelekea kule ambapo mlikuwa mmeplani kufika au bado?
Ndugu waandishi, sisi malengo yetu yako pale pale na nafasi ya tatu ni ya kwetu kimsingi. Ionyeshe mvua, liwake jua. Nafasi ya tatu ni ya kwetu na tutaendelea kuwapa sapoti na motisha wachezaji wetu wote wajione wako salama na wana wajibu mkubwa sana wa kwenda kufikia hii nafasi ya tatu tunayoitaka.
Tumeona uliahidi pia kiasi cha shilingi milioni 30 endapo watapata alama tatu siku ya leo. Wamekosa alama tatu. Je, kuna bonus yoyote labda unaweza wakapewa wachezaji?
Milioni 30 itaendelea kuwepo kwa ajili yao mpaka pale watakapotufikisha kwenye nafasi ya tatu. Na sisi tuna utaratibu kama wamiliki wa halmashauri ya mji Geita, tuna utaratibu wachezaji wetu wakidraw, wakifungwa, lakini kwa bahati mbaya waga lazima tuwape motisha. Tunawapa hivi wakijua kwamba wana kibarua kikubwa kufikia malengo tunayoyahitaji.
Umeona umekuwa ukisema kwamba nafasi ya tatu ni nafasi ya kwenu. Kipi kinawapa nguvu, kinawapa ujasiri, kinawapa mpaka mnasema nafasi ya tatu ni ya kwenu?
Nafasi ya tatu ni ya kwetu kwa sababu unaona kikosi chetu kilivyoimarika, na kila tunapotenda makosa uwanjani tunachukua yale makosa kama stepping stone katika kurekebisha ili tufanye vizuri zaidi. Kila tunapotenda makosa ndo tunavyozidi kujirekebisha na kuwa imara na kujiimarika zaidi. Kwa hiyo nafasi ya tatu ni ya kwetu. Waliokuwepo sasa hivi tumewaazima kimsingi. Utakuja kunioji tena siku nakuwa nafasi ya tatu. Utakuja kunioji mwandishi, weka haya maneno. Umeona juhudi Geita Gold haikuwa hapa ilipo wakati tunaanza ligi. Kwa hiyo tumeweka juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba tunaifikia hii nafasi. Na ndio maana kila siku tunajitahidi kupanda kadri ya uwezo wetu. Kadri ya uwezo wetu.
Madam, tuzungumzie kiwango cha George Mpole, labda haandikwi sana, Mayele ndio ambaye anaandikwa sana. Wewe upo naye kwenye timu, ni performance yake ipoje kwa ujumla?
Kwa ujumla George Mpole ni kijana kwanza mwenye nidhamu. Kumbuka George Mpole tumemtengeneza Geita Gold kwa sababu ametoka na timu kuanzia Champions League, ameipandisha. Kwa hiyo tunazidi kumsupport kwa kuona kwamba malengo yake sio ya hapa nchini, malengo ya mbele huko. Na sisi tunamsupport hivi ili kuwahamasisha na wengine walikuwa kwenye kikosi wawe kama George Mpole. Unaweza ukasema kwamba mfungaji wa Geita Gold ni George Mpole, lakini kumbuka kwenye FA alofunga ni Chikola. Kwa hiyo tuna George Mpole wengine tunawazidi kuwatengeneza. Kwa hiyo Geita Gold itakuwa ni timu moja itakuleta mabadiliko makubwa sana kwenye soka. Ukiangalia hapa kikosi kilichocheza leo na kilichocheza kwenye FA kama kinafanana fanana, lakini leo tumeongeza under 20 kuwajengea uwezo na kujiamini kwamba wanaweza japo wako under 20.
Yes.
Hizi timu kubwa zimekuwa zikinyemelea sana, hasa wachezaji ambao wanakuwa wanafanya vizuri. George Mpole pasipo shaka inawezekana kaa kwenye rada. Mtamuuza au mtaka endelee kubaki? Maana Simba na Yanga pasipo shaka watakuwa wanamnyemelea sana.
Matarajio yetu tunataka tumuone George anafika anga za mbali, na kutokana na nafasi tunaompa Geita Gold ya kuonesha kipaji Mungu alichomjalia, sidhani kama hizi timu kubwa zinaweza zikampa. Inawezekana ikawa ni mipango ya timu kubwa kutuchukulia wachezaji wazuri kutudhoofisha, lakini wakumbuke kwamba sisi ni tanuru la wachezaji wazuri zaidi ya Mpole. Kwa hiyo akiondoka Mpole, kuna Mpole watatu wengine watafeed in. Kwa hiyo na George pia ataangalia mwenyewe, kwa sababu anaona Geita Gold jinsi gani tunavyompa nafasi, jinsi gani tunavyomtia.
It's not a game. It's a rich thing.